Ambacho umekifanya.
Asante, nashukuru.
Imekufariji kwa kiasi gani kuona umepata watu wengi pengine kuliko ambavyo ulikuwa umetarajia?
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu mimi napenda sana wasanii wajitokeze kwenye vitu kama hivi, kwa sababu wasijifiche na vipaji vyao, wasikae sehemu ambayo hawawezi kutoa wala kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo nimefurahi sana sana sana, na kitu ambacho kimekuja kunifurahisha zaidi ni kwamba vijana wako serious, wengi wako serious sana na kazi, wanataka kuigiza na wanaweza.
Okay.
Kwa hiyo ni vingi vimetokea hapa, tumeburudika, tumecheka, tumeeleweshana, lakini yote kwa yote sisi kama Empire Lokoma tunafurahia hivi kwa sababu tunapenda vijana waje. Kuna wengine hawajai kuigiza kabisa, kuna mwingine hata toka azaliwe hajai kuigiza lakini anahisi ana kipaji. Kwa hiyo sisi kama tuko hapa kwa ajili ya kukuza vipaji vya watu, tunachukua wote, tunaamua kuwafanyia mazoezi, watu wafanye mazoezi lakini ili tuweze kuwapika zaidi. Kwa hiyo watu watarajie kwamba kwa kazi yetu yoyote inayokuja mpya kutakuwa kuna watu wapya wengi sana.
Okay. Okay.
Na kadri tunavyozidi kwenda basi tutaibua vipaji vingi sana. Kwa hiyo tunaamini kila msanii mwenye kipaji chake ameweza kukionyesha vizuri ipasavyo. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi kuja kusema tu kwamba nani atakaa wapi na nani atakuwa wapi. Ila tuko pamoja na wote, na pia tunapenda kuwashukuru sana mashabiki zetu na watazamaji wetu. Hivyo
Natamani kufahamu the moment unashuka kwenye gari na unakuta ule umati wa watu wote pale nje, ulitegemea itakuwa vile ama hata wewe pia ilikusurprise?
kwa kweli yani sikutegemea kama watakuwa watu wengi vile, na ukiangalia ni kwamba kitu ambacho tumekitangaza kwa muda mfupi, lakini pia na siku yenyewe ilivyokaa ni siku ya kazi, ila nimeamini kwamba wasanii sasa hivi wote wameshajiweka kwenye slogan moja ya kwamba sanaa ni kazi na wanaiheshimu. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nimefurahi zaidi.
Okay. Madam, watu wanakutame kama moja kati ya waigizaji matajiri sana Tanzania. Unaikubali hiyo kwanza?
Ya, mimi naikubali. Kwa nini nikatae yani? Kwa nini nikatae? Na watu wanataka kuishi ndani ya ndoto zangu. Ya, mimi nakubali. Kama wenyewe wameona mimi ni nani nikatae?
Unajiweka namba ngapi kwenye wasanii ambao wanamiliki mkwanja mrefu sana hapa Bongo?
Kwa sababu siwezi kujua wengine wana, yani siwezi kujua hela za mtu. Kwa hiyo mimi kama mimi waga najiweka mimi namba moja, kila kitu nitakuwa mimi mwenyewe namba moja. Sababu mimi najua hela zangu mwenyewe. Kwa za mtu siwezi kujua. Kwa hiyo siwezi kumhesabia mtu labda mimi namba ngapi. Mimi najiweka namba moja tu yani.
Okay. Madam, kufanya hizi audition unawakusanya watu, of course watu wanakuja na ndoto zao wakiamini kabisa unaweza kuwafikisha mahali. Hii inakufariji kwa kiasi gani wewe kama mtu ambaye umeanza hii tasnia zamani?
Mimi inanifurahi sana na pia napenda kuwasaidia wasanii wachanga kwa sababu hata mimi mwenyewe nilishikwa mkono. Yaani bila kusaidiwa nisingefika hapa nilipo. Kwa hiyo napenda sana kuwasaidia watu, na sisi kama Empire Lokoma nia yetu kubwa sisi ni kuinua vipaji. Yaani lengo letu kubwa ni kuwafikisha wasanii katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tuna malengo makubwa sana wasanii, na ndio maana tupo kwa ajili ya kupokea wasanii na kuwafanyisha mazoezi, tunawawekea walimu. Yaani kiukweli tunaweza nikasema kwamba yoyote mwenye kipaji chake asisite. Empire Lokoma ndo suluhisho la kila kitu.
Wamekuja watu zaidi ya 100 and of course mimi sijui target zako ilikuwa ni watu wangapi. Ulikuwa unataraji kupata watu wangapi?
Mimi hata kama watu wakiwa 1000 na wote wanaweza, wana vipaji, mimi nitachukua tu kwa sababu nipo kwa ajili ya kusaidia wasanii.
Oh, yeah.
Yeah.
Na hii audition leo ndo imeisha au utakuwa wanachujwa labda alafu utakuwa wana wale ambao wamefuzu wanaingia wanachujwa tena?
Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuchukua watu ambao wako serious na sanaa yao. Kwa hiyo tutaangalia ambao wako serious, tutawachukua au watakaoweza kusafiri na sisi katika safari yetu ya sanaa. Lakini atakayekuwa amekuja tu ili mradi na hayuko serious, sisi hapo tutaweza kumweka pembeni.
Salamu zako kwa waigizaji wengine ambao pengine wanajiita ama wanajiona ni wakubwa lakini hawafanyi vitu ambavyo unavifanya wewe, kama hii kusaidia watu kuondoka na ndoto zao. Salamu zako ni nini?
Mimi napenda kuwashauri wasanii wenzangu kwamba tuwasaidie watu, tuinue vipaji vipya. Vipaji viko vingi tofauti, kwa sababu mimi nimefanya tu hapa audition, nimeona wasanii wanatoka mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, mtu anatoka mbali. Kwa hiyo tuinueni vipaji, na labda tu cha kuongezea ni kwamba hii audition itafanyika hapa, lakini na mpango wa kuanza kufanya tour, yani ya kwenda mikoa mbalimbali kuweza kutafuta vipaji. Kwa hiyo hata ambaye hakubahatika kuja, labda amekosa nauli nini, asijali, atulie. Soon Empire Lokoma itatembea kila mkoa, kila wilaya kuangalia wasanii wenye vipaji na kuweza kufanya kitu. Yani tunahitaji kufanya matawi katika hiyo mikoa mbalimbali.
Bana, hilo tag na sisi Lokoma TV tumelipokea na of course tutakuwa mikoa yote ambayo tutakisha hii audition itakuwa inapita. Madam, tukushukuru sana. Hongera sana kwa kazi nzuri. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, uendelee kuinua vipaji, uishi na ndoto za watu wengi. Yaani ndoto na dua zetu na sala zote zipo kwako bosi wetu.
Asante na shukruni sana.